Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Umbea, kipindi cha watoto wa mjini. Na mimi niko hapa kukuhakikisha na kukarabatia kila engo ya mji, kuhakikisha na kupa stori zote, star gani yuko wapi, anafanya nini, kaenda huko kimemkuta nini, kinamsibu nini kwa sasa. Utakuwa na mimi Karima Story. Karibu kwenye kipindi chetu cha watoto wa mjini, tunapiga umbea mwanzo mwisho. Katika pita pita zako kwenye mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na hii story kama vile mimi nimekutana nayo. Zile gari mbili ambazo zinatikisa mji kwa sasa, Range ya white na Range ya black ya Kajala Masanja. Jamani, mapenzi matamu. Harmonize ameamua kuwathibitishia wale wambea ambao wamekuwa wakimsema vibaya kwa zile Range bla bla zimekuja zinarudi zina wenyewe.
Hi babe. Niko hapa kukuambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sio nimekuofa zawadi, sio nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Basi ameamua kwenda direct kuzisajili na kuzipatia usajili wa kadi ambao umeandikwa Frida Masanja ambaye ni mamake Paula. Nazungumzia Kajala Masanja, mrembo wake. Jamani, hivi kweli Kajala si umsamehe jamani kaka yetu? Nini hicho unachotaka kumfanyia? Unamtesa mtoto wa mwanamke mwenzio. Hebu msamehe tuweze kuendelea na maisha, muweze kutengeneza mapenzi, muweze kutengeneza brandi zenu. Unajua kapo ya Harmonize na Kajala ilikuwa nzuri, ilikuwa inapendwa na pia ilikuwa na nyota ya kipekee. Ilikuwa ukiamka asubuhi unasikia hey, Harmonize kapata dili fulani. Ukiamka hivi unasikia hey, Kajala kapata dili fulani. Basi tunataka kuona yale kama wambea, tunataka kuona ile kapo inajirudia. Basi nataka nikwambie hivi, kwa upande wa Juma Lokole amekuwa akiongea sana. Si unajua na yeye ni upande wa pili. Lazima atukatae, lazima amcriticize Harmonize.
Kajala hajarudia na ex wake, hajarudia na mtu yoyote. Ile cheni ile ya mkononi ile ulioiona amevaa, Kajala sasa hivi ana tajiri babu. Ana tajiri mkubwa. Na niliposti jamani, ana tajiri mkubwa Nairobi, anaishi Nairobi. Tajiri mkubwa mkubwa kweli kweli. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Kajala ana akili. Kajala kasoma. Kajala anapita na upepo wa watu. Kajala sasa hivi ana ile baada ya yule ex wake kuposti ile chain, yule mzee aliingia dukani, alimtuma tena mpambe wake, nenda dukani kanunue cheni ya mkononi kama ile mpelekee. Na Kajala na hapa wallahi lazim, mimi mtu akisema nimetoka kufunga mwezi huu, Mpaka mwisho wa mwezi huu Kajala anaagizishiwa range kama ya Irene Uwoya inaingia hapa. Kama ya Irene Uwoya inaingia hapa. Umeelewa vizuri? Sio range janja janja za South Africa hazieleweki mpaka sasa hivi zimegoma Tunduma huko, hazijalipiwa, zimekaa zina wiki ya pili, sio za janja janja. Umeelewa? Range. Tena naitamka kwa sauti ya Aristotle, range. Sijui naelewa vizuri. Kajala ni bilionea wa kike anaenda kuwa.
Pia vile vile Baba Levo amekuwa akisema hizi gari ni uongo uongo, sijui mara vunja kioo cha mbele, mara vunja kioo cha nyuma, tujue kama kweli zako ni za kwako. Baba Levo unajua hakosagi cha kuongea yule baba yule, hakosagi cha kuongea. Basi na kwa upande wa Juma Lokole amesema bwana eti Kajala hawezi kurudiana na Harmonize hata mbingu igeuke. Yaani sijui twende sayari nyingine au tufanye nini. Lakini mimi napenda nikwambie mpenzi mtazamaji, kwa mtazamo wangu mimi, hii kapo ya Harmonize na Kajala, jinsi mtoto wa watu anajitahidi kuomba msamaha kila kukicha, mimi naona kama binadamu Kajala anatamani kurudi kwa Harmonize, lakini anaogopa maneno ya sisi waambia kwamba tutamwonaje, mbona amekuwa mrahisi hivi, mara mbili tatu kaomba msamaha tu kakubali, na story ambazo zinaendelea kwamba Harmonize alishawahi kutoka kimapenzi na Paula. Japo sio kweli, mimi sina uthibitisho huo, ila ni story za watu mtandaoni, ili mradi tu kuchafua, kuwavuruga hawa watu. Basi mimi naamini ipo siku kwa jitihada anazofanya Harmonize, Kajala ataelewa. Achane na maneno ya watu, sisi tuko nje kabisa. Yeye angalie ni kitu gani ambacho mwenzake anamfanyia. Unajua kwa hapa Tanzania bwana, kumpata mwanaume kama Harmonize anaomba msamaha king'ang'anizi kabisa ni nadra. Japo wengi kwenye mahusiano tunatamani japo tuombewe basi msamaha, msamaha tu hata bila zawadi, lakini umenunua mpaka range mbili. Kwa sauti ya Aristotle unaweza kusema range, alafu bado umzidi kumkazia mtoto wa watu. Kajala, hebu nifikirie hivi kwa upande, usisite maneno ya watu, weka chumbani mwenyewe fikiria, huyu mtu ni mna roho yangu inasema nimsamee au nisimsamee. Naamini hivi karibuni Harmonize atapata msamaha wa Kajala. Wa moto moto, Insta kwa moto. Mimi sikosi story, sina story moja wala mbili, nina lukuki ya mastori mpaka watanitimua hapa. Nakwambia Karima story mwenyewe, nakuja na story namba 2. Hii story bwana kidogo inanisikitisha kuona mtoto ameamua kutoka upande huu mwingine na kuja. Unajua ni nadra sana kuona timu hii mtu ametoka timu Kiba ameenda timu WCB. Kiukweli hiyo story, ukisikia story ya hivyo unaona kabisa akakuwa nikakosea nini? Basi nakwambia yule mtoto Hanstone, mtoto wa marehemu, mwenye kipaji cha pekee, amejaribu kuimba nyimbo mbili tatu kama ameshirikishwa na Maua Sama, Yokote, imefanya vizuri sana. WCB wakamuona na wakaamua kumchukua. Wamemweka benchi mtoto wa watu. Amesugua benchi, amekuwa akitungia tu watu nyimbo, yeye anaona nyimbo inaenda inakuwa hit song, hatolewi, akaamua kujitoa. Japo hakuwa amesaini mkataba na kutoka public kwa watu, akaamua kujitoa kimya kimya. Na hivi sasa story ya kusikitisha zaidi, Hanstone ameposti picha ya Harmonize na kusema love you bro. Hii inaonyesha kwamba kuna maelewano mazuri kati ya Harmonize na Hanstone, au kajipostia tu. Natamani kuona kama Harmonize atakuwa serious. Huyu mtoto ana kipaji, ajaribu ku approve long WCB kwamba huyu mtoto mlivyokuwa mnamweka si sawa, anakaa kutungia watu nyimbo alafu yeye amtoi. Kibinadamu hata kama ni wewe lazima itakuuma. Mimi nimetunga hii nyimbo, imeenda ameimba fulani, imefanya vizuri, kwa nini mimi sipati nafasi? Na hivi karibuni hatujaona WCB wakitambulisha toka Harmonize ameondoka, hatujai kuona wakitambulisha kijana mpya, au labda kwenye stock wakiwa na kijana mpya. Zuchu ndo mtu wao wa mwisho. Nini kinakuja? Hanstone atahamia Konde Gang. Tunamkaribisha kama sisi wana Konde Gang, tunamkaribisha vizuri sana. Natumaini Harmonize atafanya naye mazungumzo mazuri na wataweza kufanya biashara. Mziki ni biashara, tusibaniane, tusikunjiane. WCB wasije wakaeka miti, wakamwekea vikwazo kwamba umeshaenda huko basi sisi ndo tunakublock kila sehemu, utopiga Wasafi TV. Hizo vitu naomba tuziache ili tuweze kupeleka mziki wetu sehemu nzuri. Jamani, mi story imenichekesha kidogo. Sijui na wewe utakuwa sijui kwa wewe upande wangu mpenzi mtazamaji utakuwa umeitazama vipi. Mwijaku amezawadiwa gari na mke wake Alicious.
Hivi kweli ni kitu cha kawaida kumwona mwanamke anamzawadia mwanaume gari? Ile gari ya kwanza Crown tumemwona akiball nayo, akizunguka nayo. Tunaambiwa tena ni yeye mke wake tena kainunua. Mke wake anafanya kazi gani? Kuna tetesi nimesikia kama anafanya kazi benki vile, lakini anawezaje kumzawadia? Mwijaku na uchawi wake wote kweli ameshindwa kumpa mke wake zawadi. Kila siku anapewa yeye tu. Kwa nini? Anamloga nini mtoto wa watu? Jamani, naomba namba za mganga wa Mwijaku. Unaonekana kuna kitu anacho, kuna kitu special anacho. Au ndo maneno kama anavyotupiga si maneno. Inakuwa mpaka gari unanunuliwa kabisa. Anaenda anashukuru pale, asante mke wangu, sijui kwa zawadi hii. Mwanaume unajaribu yani unadiriki, hatujai kuona ukimpa zawadi. Basi hata tungekuwa tumeona mmezoeana, leo huyu anatoa zawadi hii, kesho anatoa. Haujawahi kuona unampa zawadi zaidi ya mke wako, unampaga majanga kibao kila siku, majanga. Mpe basi na wewe mke wako zawadi, tukuone na wewe Mwijaku. Najua atakuwa umepata ujumbe. Ujumbe utakuwa umemfikia hata kama ukimind. Hapa ndo watoto wa mjini tuna ukarabati huu mji kila kona. Kama utakuwa mpenzi wa TikTok, nadhani utakuwa umekutana na hii clip. Hii clip imenisikitisha sana kama mwanahabari na kama mtu maarufu. Jamani, vyombo vya habari tunajitahidi kupiga. Hapa nipo kwenye Tanzania Digital Hub, inaunganisha wanahabari wa mitandaoni, wanahabari wa mitandao mbalimbali. Kama sisi tumeona hii clip, kama mimi nimeona hii clip imenisikitisha. Yeye mtu ambaye amefanyiwa hili tendo, je, atakuwa anajisikiaje hivi sasa? Mtazamaji utasikiliza alafu utaniambia kwa wewe unaichukuliaje. Utatupa maoni yako kupitia kwenye chati hapo chini, tutachati na tutajibiana hapo chini. Utatuambia je, umekiona ni kiko sawa au hakiko sawa. Basi kuna clip ya msanii mkongwe wa muziki, naweza nikasema Dulayo, imekuwa ikizunguka sana mitandaoni. Inamuonyesha akiwa anaujiwa afu anaongea yuko pombe mbaya, yani amelewa hajitambui.
Dulayo, una plani ya kuja kuacha pombe
Ndio. Kwa sababu gani niache?
ili ufanye mziki utengeneze hela?
Hela ndo nini?
Hela ndo nini?
Hey.
Wewe hutaki hela?
Wewe unataka?
Mimi nataka.
Chukua.
Sasa mimi nataka kuona wewe una mahela mengi Dulayo.
Na mimi nataka kuona una hela nyingi ili unisaidie mimi.
Wewe una uwezo mkubwa sana.
Ukisikiza hiyo clip katika jinsi alivyokuwa ana reply, anajibu, unaona kabisa huyu mtu hayuko sawa. Kikweli tabia ya kudhalilisha, tunajua wasanii wakubwa wanapata shida kwa kuonekana wao wameathirika kwenye madawa ya kulevya, yani wao wamesahau muziki kabisa, wao wanafanya pombe. Unajua wasanii wa sasa hivi sisi wambea wambea tunapata japo tupewe credit zetu, tunawapa thamani fulani ambayo hawawezi kujiachia kiasi hicho. Lakini wasanii wa zamani walikuwa kwenye generation ambayo hawasikii chochote, hawaambii chochote, hakuna wa kuwasema, hakuna kuwaonya. Kwa hiyo wamejaribu kuendelea na yale maisha mpaka sasa hivi anakunywa pombe alafu anakubali kuhojiwa, anajibu majibu ambayo kiukweli anakatisha tamaa, kuona kwamba hivi kweli tutaweza kuwakwamua hawa wasanii wa zamani kwenye ulevi, madawa kulevya. Tukiangalia mwanadada Pauline Nzongo, hivi karibuni tumemwona kwenye mitandao ya kijamii akiwa analia, anasema maneno mazito sana. Pia kuna Daz Baba, na yeye hali yake sio nzuri. Najua kuna watu wanajitahidi kuangalia watu kwa karibu, lakini mbona hatuoni maendeleo yao? Yaani naomba watu watafute namna, serikali iangalie namna ya kuwasaidia hawa vijana. Unaweza kukuta wana matatizo ya depression. Unajua wasanii wa sasa hivi wanafanya muziki kipindi ambacho wanaingiza hela nyingi, wanaweza kufanya maisha, lakini ukimwangalia kama mtu Daz Baba, Feruzi walikuwa wanauza albamu mpaka milioni 200, lakini hakuna kitu chochote ambacho wamekifanya. Unajua sio tu tuwaache wasanii kwa sababu wanafanya muziki, wanalipa kodi, basi tuna enjoy. Tuangalie na namna ya kuwafundisha namna ya matumizi sahihi ya pesa zao wanapopata, wawekeze katika vitu gani ili waweze kujiwekea misingi ambayo hata baadaye miaka yako labda 10 imeisha, muziki haukufai, unaweza kupata kitu kidogo ambacho kinaweza kukuingizia kipato ili usijiingize kwenye depression, msongo wa mawazo unakuwa unawatesa, wanakunywa pombe, wanakula madawa ya kulevya. Hivi karibuni nimeona Gigi analia. Producer nadhani utakuwa umeona clip.
Nimeona.
Gigi analalamika, anajifungia mwenyewe chumbani analia kwa sababu yani hawezi Hawezi apati mtu sahihi wa kumwambia ni kitu gani kinamtesa, amshauri ili na lile, ili aweze kutoka katika hiyo hali. Tuangalie, tutawapoteza wasanii wengi kama hatutokuwa nao karibu. Sio tu kuwa tunawasema umbea hivi na vile hivi na vile, pia tuangalie jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Hatupendi kuona kizazi wasanii wetu wanapotea. Yaani kama ukimwangalia Ray C sasa hivi yuko katika hali nzuri. Tunataka tumuone mtu anaendelea na maisha yake. Muziki usiwe chanzo cha kuwaingiza hao wasanii kwenye madawa ya kulevya. Jamani, hii story kidogo inaumiza. Vyombo vya habari, kuweni makini. Msanii anapokuwa katika, usiangalie tu kupata views. Msanii anapokuwa katika hali ambayo sio sahihi, jaribu kumwambia tunaomba jamani, wewe sasa hivi hauko sawa, tunaomba tufanye na wewe interview kesho. Hii kitu kinakaa kinaishi miaka na miaka. Yule ana watoto, watoto wakifika katika umri wake watajisikiaje? Sio kitu kizuri. Sijapenda. Maximum TV, usirudie kosa. Nimekutaja ili ujitahidi yani usifanye hivi. Unajua unafanya, unaweza ukachukua habari nyingi nzuri, lakini sio kama ulichokifanya. Kimeniumiza kama Karima Story. Jamani, mjini hapa bila kuwa chawa, utaishi kwa tabu sana. Kila mtu anatamani kuwa chawa. Na mimi wananiita chawa Harmonize. Hivi kweli mimi ni chawa Harmonize jamani? Mimi si mbea tu nagusa huku naandika habari ya kina Diamond, naandika habari ya huyu ya huyu, lakini mimi naitwa chawa wa Harmonize. Sijui labda kwa sababu nimemshika haswa na ni kama mtetezi wake namba moja, watu wananiona hivyo, lakini mimi najaribu kugusa kila engo nisionekane niko upande mmoja. Ngoja niwaelezee leo kwa nini sana sana namtetea Harmonize. Kwa nini Harmonize na kwa nini sio mtu mwingine, sio Diamond, sio Alikiba, sio nini. Unajua mimi katika historia yangu Instagram nikikaa naangaliaga na kukumbusha kitu kimoja. Hivi unajua katika kipindi ambacho Zari na Diamond wako kwenye mapenzi, Hamisa Mobetto aliingia hapo katikati, akawa anajitahidi, akawa amebeba ujauzito wa Diamond. So ikawa Watanzania wengi wanamwataki Hamisa Mobetto. Hana mtetezi Tanzania, yani Hamisa Mobetto alikuwa ameachwa, wambea wote, peji kubwa zote zilikuwa ziko upande wa Zari na Diamond. Kwa nini we mwanamke umemfanyia hivyo mwanamke mwenzako? Unajua kabisa uko na familia na watoto wawili, bado umeenda kubeba ujauzito wa mtu huyo. Kwa nini we mwanamke ufai? Kwa hiyo mimi kiupande wangu ukiniangalia tu nakaaga ule upande ambao unaonekana unashindwa, ili niweze kuupa nguvu, ni aweze kuonekana sawa ni binadamu. Kwani mwanaume si alikubali mwenyewe? Mimi sina kosa, nimekuja. Hamisa ana kosa gani? Amekuja, ametongozwa, bahati mbaya ndio hivyo kibinadamu, amekuja ametokea mtoto, mtoto ni baraka, hawezi kusema eti Hamisa aanze kutoa mimba na ni kosa kisheria. Kwa hiyo katika ule upande nilianza kuwa kwa upande wa Hamisa. Napendaga kukaa ule upande tunasema waluza kilugha kingine producer.
Ndio.
Loser ambao unaonekana wote unatengwa, umekosea sana, mimi ndo najiweka humo ili niweze kutetea.
Kiingereza.
Unajua unapokuwa upande ambao hauna msemaji na wewe unaonekana wewe ndo msemaji mkuu. Kwa hiyo vile vile kwa Harmonize nimeona WCB alikuwa anamtakia Harmonize, kwa nini umeondoka, una kiburi sana we mtoto, sijui nini nini. Kumbuka hapo Harmonize alivyokuwa WCB na Karima Story walikuwa hawaivi mpaka block walinipiga. Lakini sasa hivi ndo tumekuwa washikaji namba moja. Kwa nini mimi napenda kukaa ule upande ambao unaonekana unaonewa? Alivyotoka WCB Harmonize wengi walisema producer, oh Harmonize ndo ajui tena, kapotea huyo, Diamond ana nguvu atamshusha. Lakini sasa hivi unamuona wapi? Anatoa ngoma juu ya ngoma na anafanya vizuri, ana record label, ina wasanii inawasimamia, anafanya kazi zake vizuri, ana ubalozi wa kila kitu. Na hivi karibuni unaona analeta brandi zake, naye anajiwekeza kwenye biashara na nini. Hivyo ndo namna ambayo kwa nini mimi ninapenda, ni kwa nini niko kwenye upande wa Harmonize. Napendaga kukaa ule upande wa loser ambao unaonekana mdogo, hauna nguvu. Hapo producer najua utakuwa umenipata vizuri. Na mpenzi mtazamaji watakuwa wamenielewa kwa nini Harmonize.
Watakuwa wamekuelewa.
Ina maana hata angetoka Rayvanny, mimi ningekuwa upande wa Rayvanny.
Hata Zuchu akitoka.
Hata Zuchu akitoka mimi nitakuwa upande wake, sababu najua atakuwa hana nguvu, lazima na yeye atanipa ushirikiano kutokana na yeye atakuwa hana pa kujishika, lazima ajidandie kwangu, huyu bwana huyu anaweza kanipeleka. Okay. Basi nimekujuza hayo, nataka nikupe history kwa nini sasa uchawa, nakwambia uchawa sasa hivi unalipa. Uchawa unalipa, lakini kwa ndugu yetu H Baba umeonekana kama hauna faida. Amekuwa akilalamika sana, sijui Harmonize hivi, Harmonize vile, anipi hela, sijui kuna hela zangu nilifanya collab naye hajanilipa. Nataka nimwambie H Baba, Amwangalie Mwijaku vizuri, amwangalie Baba Levo. Diamond anawalipa? Labda kwa nini asitafute namna nzuri ya kufanya kazi uchawa ili aweze kupata brandi huko, apate matangazo, ajitangaze, apate pesa? Kwa nini amemkalia kooni Harmonize kwamba amlipie kodi?
Leo na hapa mbele ya Allah wangu mimi nimemaliza funga yangu. Sije kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya. Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe. Wewe unataka nini? Sijawahi kulipwa hata siku moja, hata shilingi 100 kwamba H kaja ka support na ameperform. Na washa mimi gari yangu mpaka Mtwara naenda. Sawa, naenda kumsupport yeye, natumia mafuta. Natumia nini? Naimba namaliza naambiwa asante.
Haya Chibaba.
Ukifuatilia vizuri, Harmonize anakaa kwenye jumba la kifahari. Hilo jumba la kifahari ambalo anakaa Harmonize ndio jumba la kifahari ambalo anakaa Diamond. Hizi nyumba zimefanana kila kitu, tofauti ni kwamba moja iko maeneo ya Salasala na nyingine iko Mbezi Beach, Mbezi ya Zena kule, kama watu watakuwa wanaifahamu. Nimekwambia yani tunakuletea stories zote na lazima tukutajia watu wakae. Sisi ndo wambea namba moja ambazo tunakupa kitu kwa details. Ile nyumba bwana Harmonize anayokaa analipa milioni 6 kwa mwezi huu mmoja. Ili aweze kuishi vizuri ni lazima alipe miezi 6. Miezi 6 ni kama milioni 72. Milioni 72, alafu wewe Chibaba unakuja huko unalia, oh, mimi anipe hela kodi. Kweli unashindwaje kujiongeza kama Baba Levo na Mwijaku ili uweze kupata jamba uambasada waweze kukulipa, ukuingizie pesa. Harmonize tu sio kwamba anatakiwa akulipe. Harmonize anatakiwa akijiona yeye yuko stable kwenye pesa, anaweza akakuita pale Konde Gang. Bwana, kama Mwijaku hivi karibuni kaitwa, kapewa milioni zake kama 10, karudi, lakini hajaomba. Yani isiwe kama ni deni. Harmonize hajakuajiri, wewe umeamua kuwa chawa wake ili uendelee kutrend mjini. Sasa unatakaje akulipe jamani? Kuwa kama wenzako, unavyoonekana unakengeuka, leo uko kwa Diamond, kesho uko kwa, mwisho wa siku utapotea bure, tusikuone mjini hapa.
Kwani mziki umekuwaje? Haimbi tena siku hizi?
Mziki ataimba wapi? Ametaka uchao. Uchao sasa hivi unampelekesha mara huku yuko kwa anamsifia Diamond. Alivyokuwa anamchamba vile tile wanajifanya sijui Diamond, sijui nini nini. Ngoja nikuongezee story hapo, nimekumbuka kitu. Hivi unajua kwamba H Baba sasa hivi anachochea sana kwamba Rayvanny aweze kulipa pesa nyingi hata alizotoa Harmonize kwa sababu watoto eti hawana shukurani. Hivi ukweli msanii unaweza kumkandamiza msanii mwenzio kiasi hicho?
Mimi nimegombana mpaka na nani huko sasa na nani sasa mdogo wangu Nasibu kwa vitu hata ambavyo havihusiani kwa sababu ya nini? Baadaye nikaja kujua ukweli, kumbe hii tunafanya ni 1 2 3. Ndio nikasema hata chui akitaka kutoka alipe tena zaidi ya hiyo hela.
Alipe tu.
Alipe. Alipe dingi. Ile ni biashara. Lipa. Haya mambo ya unakuja kulia kwa Watanzania kuonewa huruma ni uongo kumbe. Hamna kitu chochote. Tulikuwa tunamuonea tu Diamond. Ndio na mimi kauli kusema Diamond anaonewa.
Rayvanny anatamani kutoka kwenye mwavuli wa Diamond ili aweze kuonekana basi na yeye anajiweza kimuziki. Alafu tena unamsikia msanii hizo milioni 500 alizopeleka. Rayvanny alipeleka milioni 500 kabla ya Idi hapa katikati kwa Diamond. Diamond amezikataa, anahitaji milioni 800 cash. Sasa kwa msanii kama yule anafanya muziki, muziki ulipe milioni 800 kwa siku moja kweli? Wewe utaweza kuendelea na huo muziki? Si utampasua kichwa mtoto watu. Kwa hiyo hapo H Baba anajaribu kugongelea msumari kwamba Rayvanny atoe hela zote cash, asipeleke nusu nusu, na ikiwezekana tena hiyo milioni 800 haitoshi, ina maana aongezewe alipe hata bilioni 1. Kweli kwa muziki huu wetu wa Bongo? Ingekuwa kwa huko nje Ulaya tumezoea mtu anaweza akatoa ngoma ikafikisha views bilioni 1. Bilioni 1 ni sawa sana bilioni za kibongo bongo. Sasa wewe msanii anajipapatua huku views wa bongo hawa mabando yenyewe amepanda mpaka watazamaji waende wakatazame apate hizo milioni 800 alipe. Ni mwaka gani huo? Kwa hiyo imebidi aingilie sponsor kati aweze kutoa hizo pesa milioni 500 amepeleka na bado tena zimekataliwa, wamerudishwa, wajazie ziwe 800. Kweli Diamond jamani, utawaua watoto wa watu.
Sponsor wake nani yule Rayvanny?
Sponsor yake shule Nabii umemsahau wa kule ambaye ndo ameanzisha nani? Next Level Music.
Yule Mgana sio Mzambia.
Ndo Mgana, ndo Mgana ambaye anamsponsor Rayvanny aweze kutoka chini ya huo mwavuli. Na hapo Rayvanny ana story muda mrefu hatujamsikia. Alafu kwa nini kama Rayvanny anajitenga, hataki wambea tumwandike andike, ananificha mambo yake, hataki kupublish kama wenzake. Rayvanny nimesikia hivi karibuni kwamba nani anataka kuweka mpunga.
Nani?
Unajua ni nani? Huyu alifanya naye collab ya mama, oh mama tetema, mama tetema, oh mama tetema. Nimemsahau.
Yule demu yule.
Mwanaume yule alifanya Maluma, nilikuwa msahau.
Maluma.
Yaani Rayvanny tumesikia kwamba kolabo yake na Maluma imemfanya Maluma atamani, kwa mapokeo ambao wamewapokea watu wengi duniani, imemfanya atamani amsaini kwenye lebo yake. Sasa sijui atamalizana na WCB vizuri, awe na Next Level au ataenda kwa Maluma. Hiyo ni bahati ambayo anaipata Rayvanny kutoka kolabo zake anazofanya huko kimataifa. Ameonekana kuwa na kolabo nyingi sana producer.
Au hiyo ndio sababu iliyofanya mpaka
Akatae. Unajua lile ndo jembe lake Diamond ambaki nalo, na yeye ameinvest pesa pale. Kwa hiyo anaona mtoto nimemtoa tayari, alafu mbona nikiwatoa sina bahati wanaondoka wananiacha. Na akiondoka pale stress anayoipata Diamond ni kwamba hawa watoto wakiondoka hapo wanashindana na mimi. Yaani sio kwamba wao wanataka washindane na bosi wao, sisi wa Tanzania. Ukikaa hivi nikiona Rayvanny kafanya kitu kikubwa lazima niandike haya kiko wapi, angekuwa WCB angefanya hivi. Kwa hiyo Diamond anapata hasira, ndio maana anawachaji hela kubwa, kwa sababu wakitoka lazima washindane na yeye, na yeye tayari ameshafanya kila kitu, hana cha kufanya. Sasa hivi kwenye trend kila kona ni Harmonize, akikohoa tu yao yao, unamuona watoto wadogo wanafanya vile vitu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Diamond anatamani yeye angekuwa anavifanya yeye, ndio maana unaona anawachaji kiasi kikubwa sana. Bwana, weekend kili happen sana. Mwanadada mrembo ambaye amezaa na Diamond, Zari the Boss Lady, alikuja kututikisa kidogo wa Tanzania. Sasa najua tunapenda umbea na nisipochambwa najua ataingia live, ataanza Keri maushuzi sijui nini, lazima atanijibu. Nataka nikwambie alikuja hivi karibuni kwa ajili ya kutoa msaada kwa ubalozi alionao. Alitoa padi kwa watoto wa shule, tunamshukuru kwa hilo, lakini akaona isiyo tabu niondoke kimya kimya, lazima niwaache hawa watu wananiongelea. Basi akaenda Kidimbwi kula bata, akatoka Mwanza akaja mpaka Dar es Salaam, akaenda kula bata Kidimbwi. Basi akajiachia pale mwanadada. Utakuwa umeziona kupitia peji zangu za Instagram, nilikuwa wa kwanza kabisa kukujulisha kwamba Zari yuko Kidimbwi sasa hivi. Basi pale akawa anacheza anacheza, watu wakasema oh, sasa hivi sijui Jux anataka kutoka na Zari. Kakwambia nani? Zari pale Kidimbwi alikuwa na kijana mmoja mdogo mdogo tu hivi anacheza cheza naye pale, mara kaenda kamkalia, japo kuna siti ya kukaa, lakini Zari akaona mia Tanzania lazima waongee, mimi nikikaa hapa hawataongea, basi ngoja nikamkalie huyu kijana. Akamkalia kijana, watu pale anabaki jamani, huu mzigo anasemaga kina Karima Story wanasema huu feki, huu feki. Yani kijana kama aamini kwamba akampakata Zari.
kwani yule so yule mchumba wake yule.
Nikasema Zari toka ameachana na Diamond ametuvuruga, ameshatutambulisha kama wachumba sio wanne watano. Katuvuruga vuruga. Yule kijana ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sijui nilikuwa ni short time au ni nini, maana Zari naye hajambo. Sema mimi sijapenda kitu kimoja producer kwenye ile clip. Kumuona yule kaka yuko busy anakunywa, alafu mkono mara hajauweka, ameweka kidogo hapa, ameweka karibu hapa. Yaani anamshikashika Boss lady yani unakuwa so cheap kiasi kile. Hii lazima ni chamu. Yaani kwa nini anakufanyia fanyia hivyo? Hata huku kwetu tuna maboss lady. Huwezi ukakuta wanafanya vitu kama vile. Kwa nini Zari anapenda drama? Yaani sijui ni kwamba ile alikuwa anataka aonekane kwamba ametuachia alama basi mwacha hao wanaongea ongea babaja, lakini angaliaga na kitu cha kutupa. Usitupe loko la, yani amekushusha hadhi. Kijana mwenyewe mdogo hata hawaendani. Kweli mimi sijapenda. Hata kinchamba. Producer mimi sijapenda kwa kweli.
Utaishi nao.
Nitaishi naye hivyo hivyo. Hey, kuna ile kapo yangu pendwa. Unajua bwana, mimi nikiwa Instagram nina kapo zangu pendwa ambazo napenda kuzifuatilia. Kapo ambayo iliwahi kuniumiza ni ya Vanessa na Jux kuachana. Ile iliniumiza sana. Lakini kuna kapo nyingine ambayo iliniumiza sana. Sio Tanzania tu, mimi hata Kenya na kapo zangu nazozipenda. Kuna kapo ya Diana Bahati na mume wake Bahati. Na kuna kapo ya The Wa Jesus Family. Nadhani kama utakuwa kwa Mbeya diaspora, najua mnatazama hivyo watazamaji wangu. Mnajua mnawajua hao watu East Africa wanatusumbua. Lakini kapo yangu pendwa ilikuwa ni Vanessa na Jux. Ulikuwa uniambii chochote kuhusu hawa watu. Nilikuwa nawapenda mno. Japo ikaenda ikafa. Kuna ile kapo nyingine tena ikafaga ile jamani, Wema Sepetu na Idris Sultan. Yaani wakikoa tu kaka Karima story tayari jamani, Wema Sepetu na Idrisi wamekoa. Yaani ilikuwa kila step by step lazima ni, lakini ndio hivyo wanaenda mwisho wa siku wanatubwaga, wanatuumiza mashabiki zao. Sasa kuna hii hapa ambayo kidogo iko serious, kidogo na yenyewe natamani yani natamani wasiachane. Ni Billnass na Nandy. Billnass na Nandy imekuwa moja ya kapu ambazo zinapendwa sana. Japo ni wasanii wanasema eti wasanii wakipendana, producer umeshawahi kusikia hii? Wasanii wakipendana hawana maisha, wataenda wataachana, lakini hao wako serious.
Si tukawaone wengine.
Wameamua kuoana. Tayari Nandy ameshavalishwa pete ya uchumba. Alivalishwa pete ya kwanza, mtakuwa mnakumbuka kwenye show moja hivi kubwa hapa Bongo. Watu wakasema show gani, pete gani hiyo? Haina hata ndugu. Ndugu hawajakaa na wale watoto wa kutoka Kilimanjaro, wote lazima wafuate mila. Basi Billnass akaamua kuweka pete nyingine kwenye familia ya kina Nandiela. Unajua Nandy anaitwa Nandiela Mfinanga, mtoto wa Kipare yule. Akaamua kwenda kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuchukua ndugu zake kule Moshi na kwenda nao kwa kina Nandy na kufanya sherehe tafrija ya kumvalisha, kumchumbia rasmi. Yaani jinsi gani uone mambo yako serious afu useme eti wataachana, wataachanaje? Kwa mfano Billnass sasa hivi gari ndo limewaka, haelewi asikii kwa mtoto. Japo kuna tetesi ilikuwa nazipata producer kwamba oh, familia Nandy ilikuwa inamkataa kwa sababu Billnass alikuwa anaonekana anafanya muziki tu, hana jambo, hana nini, unajua zile.
Zipi?
Lakini toka Billnass ameanzisha Nenga Tronics, basi amekuwa akionekana kwamba anapata hela nzuri, anapata kipato ambacho kinaweza. Familia nayo haikuwa na makosa, ilikuwa sahihi. Mtoto Wachaga hawezi kukupa mtoto wao kama hawakuoni una kipato kinachoeleweka.
Sema sinasemekana mtaji katoa mwenyewe mama huko.
Hapana, mimi najua mtaji umetoka wapi. Nisingependa kutaja, lakini mtaji umetoka kwa bosi mkubwa wa klabu kubwa ya mchezo Tanzania. Kwa hiyo pale kuna pasenti bosi anakula. Unajua na binafsi kama unajua ni timu gani utakuwa umeshajua ni bosi gani. Mpenzi mtazamaji, wewe jiongeze mwenyewe. Sijataja jina mie. Mimi nilipewa tu taarifa kwamba huyu kapewa hela na huyu. Unajua wakati iPhone 13 Pro zimetoka, ameagiza Nengatronics, walituambia wameagiza PC 50. Ile simu inauzwa milioni 3 kwa PC 50. Ni hela nyingi sana ambayo unaona kabisa kibongo bongo wasanii wetu kuitoa papa ni ngumu.
Zenyewe so fabrication.
Hapa Billnass ndo anaongoza kuuza vitu OG venyewe. Kwa hiyo nataka nikupe kidogo. Yaani hapo nilikuwa nakukumbusha kumbusha vitu, lakini nataka nikwambie sasa hivi wawili hao wako nchini Uturuki, wameenda. Nandy ameenda kuchagua gauni lake la harusi yao na Billnass ameenda kuchagua suti. Yaani umeona hapa Bongo hana atakao wavalisha wakapendeza. Lakini wakaamua kwenda Uturuki. Hivi sasa tumemwona Nandy anachagua, ameposti picha pale anachagua chagua gauni lake atavaa vipi. Na Billnass kuna ka message fulani hivi amekaandika akasema kama anamtania Nandy. Nimekapenda kwa kweli. Yaani napenda kapo ambayo kidogo inatupa. Sio mambo mko serious. Maisha sasa hivi hutakiwi uwe serious sana, mwisho wa siku uje kufa bure. Yaani ameandika ka ujumbe fulani hivi, naendelea kupambana lakini msije mkashangaa kwamba dakika 30 za mwisho kabla sijaingia kanisani nimeahirisha ndoa. Unajua Nandy alichokijibu pale chini, amejibu nimeshaongea na waganga wangu wote wa Nigeria, hakiwezekani kabisa. Kikweli mimi napenda kuona kapo ambazo zimechangamka zinataniana huku na huku ili na sisi tupate umbea. Sio nafikiria sisi tusipopata umbea tutaishije? Lazima tupate umbea, tufurahi, tucheke, maisha yaendelee. Hiyo ilikuwa ni story ya mwisho kabisa kwenye Watoto wa Mjini.
Mwaliko umepata
Mimi nakosaje mwaliko sasa pale? Lazima Watoto wa Mjini tutie timu.
na tetesi za kwamba itakuwa lini shughuli.
Shughuli ni mwezi wa 6. Hivi karibuni tu. Wachaga ukishamchumbia mtoto wao uzidishi miezi 6. Ukizidisha hapo anatafuta tu kijana mwingine wanampatia jamani. Kwa hiyo Billnass anajitahidi kuharakisha mambo asije akapinduliwa. Wewe upinduliwe na pete, ushavalisha pete ya gharama, upinduliwe tena itakuwaje? Unajua siwezi kuondoka bila kukuletea huyu kijana ambaye anatusumbua sumbua hapa sana, anajiita Mkemia. Mkemia K Mziwanda namzungumzia. Yeye kazi yake ni kwenda kuzunguka huku na kule kuangalia mastaa wanafanya nini. Mimi najua siku moja ipo siku atampiga yule. Na alivyo mfupi. Ngoja tuangalie leo ana nini alafu tutakuja kukidiscuss.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambaye unaitazama Watoto wa Mjini toka Swahiliflix. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda. Leo niko na B Level, mtaalam fundi manyumba Baba Levo kupitia Bata la Town. Watoto wa Mjini ndio habari ya mjini, na leo tuko na mtoto wa mjini Baba Levo. Mambo vipi mzee?
Kwanza usumbufu. Alafu unajua nilikuwa umechogundua kwa nini hauolewi, ni mfupi.
Wewe ni mrefu gani?
Ni mfupi haraka.
Wewe ni mrefu?
Nimejipatia kimodo kafupi. Ehe, niambie.
Eh bana, safi mzima.
Mungu anasaidia, riziki inapatikana. That hiyo ndo swala la msingi.
Okay. Juzi umetoka kusaini dili nono sana la Silent Ocean.
Yeah. Yeah.
Kwanza hongera, lakini kuna yale mapicha picha ambayo tulikuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii baina yako wewe na Mwijaku. Mpaka sasa hivi yale mapicha yalikuwa ni kwenye harakati za kwenda kusaini lile dili kuweka watu attention, ama bado mnaendelea yale mambo yenu, kwa sababu tunajua wewe na Mwijaku bwana ni paka na chui.
Mimi na Mwijaku kiusema ukweli hatutaweza kuelewana kwa sababu ya tunasema misimamo au mitazamo.
Okay.
Mtazamo wa Mwijaku ni mtazamo wa Virandage. Mimi na mtazamo wangu ambao ni mtazamo ambao ni tofauti na wa kwake. So hatuwezi, tumepewa kazi, kwenye kazi tutafanya kazi.
Okay. Okay.
Baada ya kazi kila mtu atashika njia yake, kwa sababu sioni sehemu yoyote ambayo naweza nika connect na Mwijaku.
Okay.
Yeah.
Sawa, umezungumzia neno kilandage, neno ambalo unapenda kulizungumza sana na kulitaja.
Yeah.
Watu wengi wanasema hili neno umempa Harmonize.
Yeah.
Lakini kabla hatujakwenda kwa ni kweli umempa Harmonize ama hukumpa Harmonize, hili neno lina maana gani na kwa nini umeamua kulitumia sana?
Mimi nikizungumza Kilandage kama watu wakisema amepewa Harmonize au ni watu. So mimi sijasema chochote.
Lakini una engo yako wewe.
Yeah, okay, that is.
Okay.
Na Kilandage ni mtu ambaye amepoteza uelekeo. Yes.
Okay.
Yes, Kilandage ni mkosa akili, Kilandage ni mtu yes, yeah, that is.
Kapoteza uelekeo kabisa. Sawa, watu wanazungumza pia kuhusiana na swala la Baba Levo. Anapokea mtonyo mrefu sana na anakuwa na pesa nyingi sana.
Yeah.
Lakini hizo pesa Baba Levo sasa hivi ni kama design fulani hivi, ni kama hazina kazi ya kufanya. Yaani wewe unaendekeza sana, tunasema Baba Levo anacheza sana kama hali bwana.
Yeah. Kwanza mimi ni hela ninavyozitafuta hamna mtu anayenisaidia namna kuzipata hela zangu.
Okay.
Kwa nikizipata hela zangu matumizi yake hakuna mtu tena atakayenipangia.
Okay.
Mimi ndo naamua. Hizi nanunua simenti, hizi nanunua tofali, hizi nanunua pombe na kunywa mapombe, hizi zingine naenda kupiga mambo ya kusukuma mawasafi beti na sukuma.
Ndio.
That is, hamna mtu yote anaweza kunizuia.
Ndio. Kwa maana hiyo kamali huachi.
Umeona mtu amebeti hapo, mtu amebeti amepata mabilioni ya fedha juzi hapa.
Okay, yeah.
So that is, kwa hiyo mimi kubeti siachi, pombe siachi, kanisani na kwenda, kila sehemu, kila kitu nafanya.
Ndio. Okay.
Hela zangu zinafanya vitu vingi, watoto wangu wanakula vizuri, wanasoma vizuri, wana enjoy, that enough. Naishi sehemu nzuri, that enough.
Moja kati ya jambo ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni mahusiano ambayo yalivunjika na mwisho wa siku yanaonekana kama yanataka kurudi, kwa maana ya Harmonize design fulani kama anataka kumrudia Kajala na ameonekana kuomba sana msamaha. Siku moja ulishia kuposti ukasema hata wakirudiana sawa, tunaona maisha yamekuwa magumu. Kwanza ni kweli kwamba Harmonize ama Kajala ana uwezo wa kumsamehe Harmonize na kurudiana?
Kwa hapa sasa ndo umempata sasa msemaji wa Kajala sasa. Ndo mimi au?
Au una maoni yako kwa sababu pia ulishapost kwenye page yako ya Instagram.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, wao wana mahusiano yao na wakiamua waliamua kuachana, wakiamua tena kurudi kuzagamuana ni wao, na sisi so bana, hatuna chochote ambacho kitaharibika katika maisha yetu kama wenyewe wakifanya vitu vyao.
Okay. Wenyewe. Okay.
So bana, so that is. Lakini kuna uongo mwingi ambao huwa unatembea, sijui mara hivi mara hivi mara hivi. Huo uongo ndio sisi ambao tunapinga.
Okay.
Vitu feki, magari feki feki, makadi ya kutengeneza stationery feki feki.
Ah, hii kadi ambayo
Kama gari ni la kwake, ndio nikwambie, kama gari ni la kwake, kama gari ni la kwake, mwambieni Kirandage achukue jiwe, achukue jiwe, sawa, jiwe, avunje kioo cha mbele na taa,
Okay. Ndio. Jiwe, ndio. Yeah. Hayo ni maagizo anatoa Baba Levo, eh?
avunje kioo na taa ya mbele, sawa.
Ndio.
Kama gari ni ya kwake, mimi nitalipa.
Unalithibitisha hilo Baba Levo?
Avunje, apaki ziko mbili, apaki moja tuone kama si ya kwake, atakuwa amepaki tu ndani na ni kwake.
Ndio.
Mwezi mimi nanunua vyote hivyo
Avunje kioo cha mbele na taa na wewe utalipa.
na taa, mimi nitalipa.
Kuna hii kadi ambayo inasambaa baada ya watu kucomplain.
Stationery Mwenge, ile ni stationery Mwenge, ile ni stationery Mwenge.
Ile sio kadi ile. Sio OG kadi ile kabisa.
Nimeshafanya uchukuzi wangu, ni stationery Mwenge, ni feki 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 feki.
Kwa maana ile kadi imetolewa na haya magari ambayo unazungumza kwamba ni feki, kwa maana Harmonize design fana kama anaigiza hivi, sio kweli. Lakini magari kwa mtazamo wako Harmonize amenunua ama ndo bado maigizo yanaendelea?
Mimi ukiniuliza swali lolote linalomhusu labda Kirandage, nataka nikuhakikishie kwamba hanaga gari.
Hana gari.
Yani ya magari yale ni magari ambayo yamekuwa ni kama dalali, yanapita kwenye mikono yake anauza.
Ndio.
Sasa ukinizungumzia hivyo mambo ya fedha, samahani.
Mambo ya hela.
Yeah. Kiongozi. Haya haya, sawa.
Hela imeingia.
Mambo ya fedha zishaingia. Kwa all in all, nimekuelezea kwamba kama ni gari lake avunje kioo cha mbele na taa ya mbele, mimi nitalipa.
Okay.
Vitu ni fake, unaweza uvunje magari ya watu. Akivunja magari ya watu ataenda jela, tutamkuta jela.
Sawa, moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anaonekana kama kutoka upande mwingine na kurudi upande wa pili ni H Baba, na ameonekana sasa hivi kumkataa kabisa Harmonize.
Yeah.
Kwanza Baba Levo, una lipi ambalo unaweza kumwambia H Baba? Maana sasa hivi anaonekana hamna mkataa.
H Baba nitamsaidia, atapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye, atapata nafasi ya kuingia Wasafi WCB.
Okay.
Atapata hiyo nafasi. Lakini huku tunataka mtu ambaye atasimama vizuri. Nitamsaidia kwa sababu nimemuona ana nafasi ya, anatamani kupata nafasi ya kuwa karibu na Diamond Platnumz.
Okay. Uogopi?
Na mimi bado namchunguza kwa sababu ni kazi sana kumsogeza mtu karibu na Diamond asije akaja kutuuia nyota yetu ya mchezo bure, au sababu yes.
Okay. Ikawa balaa. Uogopi kwamba lolote anaweza kuja kutokea kama ameweza kumsaliti Harmonize ambaye
Ndio maana nakwambia tunamchunguza. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kama CIA. Namchunguza, namwangalia, nikiona yuko sawa atapata nafasi. Lakini nikiona ni amekuja kama kiluilui, tunamrudisha kama kiluilui.
Kama alivyokuja.
Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu chengine ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni kuhusiana na sawa, utaenda kwa Diamond.
Nimetumwa kwa Diamond, nataka niende kwa Diamond nimeshaenda. Nimeitwa na tajiri nikaenda kusikiliza wewe.
Ni kuhusiana na ndugu yako, kuhusiana na ndugu yako Vanny Boy Rayvanny.
Nani? Yeah.
Watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kwamba Rayvanny anataka kuondoka WCB akaanzisha maisha yake mengine. Nao tunajua kwamba ana lebo.
Hakuna mtu anayemzuia Rayvanny kutoka, sababu mkataba walonao una kipengele kinachompa nafasi yeye kuweza kuvunja na kuendelea mambo yake.
Okay.
So kama akiweza kutimiza masharti, mimi sioni kama kuna shida yoyote ya yeye kuweza kuendelea mambo yake. Au sio bana?
Kwa ruksa kabisa.
Hiyo sasa ina ubaya gani? Kama mtu walimpa mkataba ambao kwenye mkataba kulikuwa na kipengele kinachoonyesha kwamba akitaka kuondoka atafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa anafanya tu, anaondoka. Ina maana wenyewe walikuwa wanajua kama kuna siku atataka kuondoka. Yes.
Kama Wasafi naenda kudidimia hivi.
Haiwezi kudidimia, Diamond yupo.
Watu wanapotea.
Ndo nini? Diamond yupo, maisha yanaendelea. Wewe acha uoga mdogo wangu. Diamond yupo, Zuchu yupo, Lava Lava yupo, Mbosso yupo, maisha yanaendelea.
Zuchu yupo na penzi lipo pia.
Ya, hiyo sasa ni wewe umesema hiyo.
Bosi yupo na wewe si ndio?
Hiyo ni wewe sasa ndugu. Okay, ngoja kwa mfano wewe K Mzanda, Diamond akikutaka unamkataa. Wewe sasa.
Swali sasa, swali gani unaniuliza?
Jibu lake ninalo au?
Unajibu.
Sinako.
Hapa subiri hata pesa.
Sasa wewe kuja tu. Okay, in peace.
Kwa maana hiyo kwamba unataka kutudhihirishia kwamba achana kuniuliza.
In peace nakuuliza tu. Wewe sasa, wewe K Mziwanda mtangazaji,
Mimi mbona wewe ni mkorofi wewe?
Wewe bwana,
Mtangazaji ngoja kwanza. Okay, sasa Diamond sasa ndo kanituma mimi chawa wake.
Mbona unaniuliza mimi kwamba
Kama bwana nenda ndugu yangu mwambie K nampenda.
sasa Diamond hawezi kunitaka mimi.
Utakataa. Kwa nini hawezi?
Ana level zake.
Umejishusha sana mpumbavu.
Ana level zake, subiri subiri kwanza.
Anaweza akasema hamna lebo ndo hizi hizi.
Kwa hiyo nataka kutudhihirishia kwamba Mondi na Zuchu.
Ah, hiyo ni wewe ndo umesema. Nasema sasa kwa wewe.
Achana na mimi.
Hey.
Achana na mimi.
Utamkubali very sharp.
Achana na mimi.
Hata sijamaliza I love you kama Diamond amesema kwamba I love, utamalizia mwenyewe view.
Tunazungumzia. Hapana. Subiri.
Ah, that is.
Tuambie kweli.
Ah, ndugu yangu, tajiri anampiga, tajiri anampiga, tajiri anampiga, tajiri anampiga.
Nadhani hapo utakuwa umemsikia huyu kijana machachari anatuletea mastori kwa mastori ya kuhojiana live, sio kwamba eti unaanza kukupa hadisi hadisi live, msanii unamsikia anasema nini. Ulikuwa na mimi Kari Mastori, unaweza kuchati na sisi kuniambia story gani imekugusa hapo chini. Niambie story gani umeibamba, ni story gani unatamani sana kuisikia hapa kwenye app yetu ya SwahiliFlix. Unanipata Instagram kupitia Kari Mastori na AK unampata kupitia Kmziwanda 1. Pia page yetu ya Instagram usahau SwahiliFlix, unaweza kutufollow pale kuendelea kuwa karibu kupata update zote, show inatoka lini, hii itatoka lini, utatupata pale.